Kwa kutafuta wakati wenu kukuja hii masaa kwa ajili ya kukaribisha mheshimiwa wetu Robinus Makana wa chama ya DCP. Ako na maono ya kutafuta kiti ya MP Nakuru Town West. Kabla tuanze mkutano, hamjambo. Hamjambo tena. Mko na furaha? Kwanza kwa majina anaitwa Robinus Oyaro Makana, alias Jembe Mpya, incoming member of parliament Nakuru Town West. Tulikuwa tunatembea hapa ndani hivi, nikasikia kulikuwa na chama yenye mlikuwa mnakutana hapa ya wamama, sijui mlikuwa 40 ama 50. Nikaona ya kwamba hacha nipite na hiki kikundi changu niweze kuwasalamia hivi kabla nikimbie mahali kuna mazishi ya rafiki yangu niweze kumwambia pole. Lakini pia nimefurahia kuona ndugu zangu hapa wote wamekaribia ili waweze kunisikiza. Si hilo ni jambo nzuri? Ndio, kutoka kwa rohoni mwangu niko na furaha. Kabla niseme jambo moja ama mbili, nimeandamana na timu yangu hapa. Nitaweza kumkaribisha Mogaka hapa ili aweze kuwatambulisha na aweze kunirudishia niweze kuongea na nyinyi ili tukaweze kukamilisha kwa sababu ya masaa na kuna mahali penye nataka kukimbia niwaambie pole pale. Asante sana, karibu sana.
Asante. Habari zenu? Mko salama? DCP? Siku hizi wanasema niko kadi. Ground wamesikiza sasa wanasema wako ka? Si ni kweli? Si ni sita imetufikisha hapa? Ama ni uongo? Hii hakuna ukabila. Ni sita imeleta sisi mpaka hapa. Mpaka sote tunasema wimbo moja. So kwa majina mimi naitwa Mogaka Nyarindo. Mogaka ni chairman ya Wakisii wote Nakuru County. Ukienda Naivasha utakuta marafiki wa Kisii wananijua huko. Ukienda Kuresoi pale ndani utasikia jina Mogaka. Nafurahi kuona rafiki yangu hapa mmoja mwenye najua. Yule mzee ni driver wetu kwa miaka mingi. Si mnajua huyo mzee? Sijui kama anaisigi hapa lakini tunaonana huko town. Si mnaona hata mimi niko nyumbani? Ama namna gani? Mimi nataka niseme hivi. Kabla sijaalika hao wengine ndio wajue. Tukiwa hapa Nakuru West, sisi wenyewe tumekaa hapa na tunaangalia chenye kinaendelea. Ama namna gani? Wewe mtoto akirudia mara mbili tatu kama asikii kwa darasa, si unampeleka kwa ile aende kuendesha magari na ile mambo ingine ya mkono. Ama namna gani? Sasa tunataka tukubadilisha, si ndio? Na tuko hapa na kijana ambaye ako na masomo, ambaye akifika mahali anatetea watu, anajua mahali vitu inae. Kuna wengine hawajui mahali vitu yao inaenda. Eh? Na raundi hii lazima tufanye nini? Mabadiliko. Mabadiliko itatoka juu mpaka chini. Hiyo ni ukweli. Ama namna gani? Wamama mnatibiwa kama zamani. Mimi niliacha kukata. Mimi niliacha kukata hiyo kitu inaitwa sasa. Mimi sina. Zamani nilikuwa nalipa 500 yangu naenda natibiwa kwa hospitali mzuri inaitwa Mercy Mission Hospital. Hii ilipoingia nikaambiwa huko huwezi tibiwa hapo. Unaenda ka kitu kanaitwa sijui nini kale ka huko chini unapewa panadol. Eh? So nikaacha nikasema Mungu atusaidie tutoboe magonjwa ipite mbali ama namna gani? Si ndivyo? Sasa wacha niwe wajulize wenye tumetembea na wao. Tumetembea na mama mwenzenu, walisikia mlikuwa na welfare yenu ya wamama, si ni kweli? Ama hamkuwa na welfare?
Tulikuwa nayo.
Sasa watu ya welfare ndio nimeangalia mpaka ndugu zetu wa bodaboda ama wale si bodaboda mpaka wamefika.
Bodaboda
Mimi nimefurahi hao watu wote wameingia. Sasa wamama wa welfare tulikuwa tumejipanga tukasema hao wamama lazima wakunywe ama namna gani?
soda
Leo msitumie Ile chai mlikuwa mnatengeneza, masoda ile mlikuwa mnanunua, tukasema wacha tukuje naso. Sasa wacha nimkaribishe huyu mama awasalimie na awajulishe yeye ni nani.
Na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Nataka kuona nyuso zenye ziko na furaha, sababu ni bahati sana mnakuta mheshimiwa anakuja mpaka kwa kijiji, si ni ukweli? Kabisa. Sasa mpigie makofi. Mama nitoe sauti kabisa. Wapi wa mama wa hapa? Wako wapi? Tumekuja tumewatembelea na tumekuja na mheshimiwa Makana. Ile kitu ninawaomba, kila mtu akuwe na kadi, na kwenye tunaenda kupiga kura unaangalia mheshimiwa Makana. Kwa majina mimi naitwa Epsiba Gesare. Wale wenye Wakisii wako hapa wako Getembe community, mimi ndio treasurer. Asanteni sana.
Mnasikiaga Getembe community wale wa Kisii? Muko huko? Basi ndio tulisema tuingie hapo tusaidiane. Kuna mtoto wa form 3 alikuwa ameaga dunia, saa hii ndio tunatoaga mia mia. Sisi hatutaki kupiga magoti chini ya mtu mwingine tutupee 10,000 alafu unapigwa mapicha inawekwa kila kona. Sisi tunasaidia na tukitoa mia mia tunatoa 100,000 tunapatia huyo, hiyo familia inajisaidia, si ndio? Sasa huyu ndiye treasurer wetu anaitwa Epsiba Gesare vile mmesikia. So kwa hapo wacha nilete huyu jamaa mwingine hapa, ni rafiki yetu na tunakuwa timu moja, na yeye pia ni patron wetu kwa hiyo Getembe community, na tuko pamoja na mheshimiwa kwa hii kikundi. Karibu sana ndugu yangu.
Kapkules oye! Muko salama? Kwa majina naitwa David Machuki na ni mmoja katika timu Makana, na vile wenzetu wametangulia kwa kusema, tuko na nia ya kubadilisha uongozi wa Nakuru Town West. Nafikiria kuna ulemavu, na ili tuweze kurekebisha, lazima tuchague kijana shupavu ambaye ni kijana kwa majina anaitwa nani? Robinas Makana. Na kama mmesikia kwa mitandaoni tunamuita jembe mpya. Si mnajua jembe mpya ndio inachimbua shamba vizuri, si ndio? Na mimi niko na imani kwamba tukishirikiana tutafanya mabadiliko. Kwa wale mnaenda kanisa, ningependa mkienda nyumbani msome Biblia, kitabu cha Zaburi 77 mlango wa 5, 6 mpaka 7. Biblia inasema kwamba Mungu ndiye church. Si mnajua church? Yeye ndiye huwa anapandisha na ndio anafanya nini? So maombi yangu leo ni kwamba huyu Mungu mwenye tunaomba aweze kututeremshia alama, apandishe nani? Si itakuwa mzuri? Because ni maombi na Mungu huwa anajibu nini? Hapa Kapkules vile tumetembea tukikucha hivi, tumeona muko na shida, mheshimiwa. Jueni mkaaji, si mnajua anakaa hapa? Huyu ni mmoja wenu. Barabara sio mzuri. Kwa sababu mheshimiwa hatakuwa anatembea mahali kwenye gari yake itakuwa inavunjika inaenda garage kila siku, si ni ukweli? Mkimweka, kitu ya kwanza chenye mtakuwa na uhakika ni kwamba atatengeneza hizi barabara vizuri, aweke lami, so that hata yeye wakati anaenda kwake asikuwe anapeperusha vumbi kwa wananchi, si ndio ukweli? Hata akiwafanyia peke yako sio inatosha? Kwa hivyo ni wangapi wanakubaliana na mimi kwamba uongozi wa kesho utakuwa mikononi ya Robinas Makana? Tuoneshe mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha nilete ndugu mwingine ambaye ni surveyor wetu hii town. Hata yeye ndiye anawatengenezea hii mashamba hapa. Hata nimeona huyu akimwambia title yangu mahali iko safe. Ndio nimeona. So nimekuta anajulikana mpaka hapa kwa sababu ya hiyo kazi. Wacha na yeye awasalimie, si ndio? Karibu sana.
God is good and all the time. Asante sana. So mimi kwa majina naitwa Jeff Mokua na nafurahi sana kukutana pamoja na nyinyi. This is the time for change. Mabadiliko sio kesho, ni leo. Unataka mabadiliko ikuje miaka 100 wakati hauko kwa dunia hii? Ni sasa hivi.
Na mabadiliko ni huyu kijana mnaona hapa. Sisi tumeketi na yeye chini katika kikao na kumuuliza maswali mengi kabisa, kumwambia wewe, tumekuwa na mheshimiwa for 15 years. Ni nini mpya utaleta ambayo itabadilisha eneo hili? Na akikaa chini akikuelezea ile mambo ambayo atafanya, ukweli unaona huyu ni mtu ako na maono. Akiongea maneno ya SHA, anasema hatutategemea ati tuangalie serikali tusaidie, tunangojea SHA. Mimi katika hizi sehemu zote nitaweka ambulance. Kukuwe na ambulance kwa kila ward ambayo inaangalia mama karibu azae, hiyo gari ni kupigiwa simu na kukuja, sio pikipiki tena mama azalie njiani. Sasa hiyo ndio maono anakuelezea. Ukikaa naye chini unaona kweli ni mtu ambaye ako na vision. Hata kwako huwezi kukula sukuma for 15 years, sitakubo. Sasa mabadiliko ya sukuma tupate kanyama kidogo na karoiko iko kwa Makana. Sasa hii ndio mambo tunaangalia pale mbele. Hatuwezi kuendelea tukiimba katika vijana wetu hawana kazi na pesa iko mingi ya CDF. Hiyo pesa tukiipanga vizuri itafanya mambo mingi mpaka hii town ibadilike, hata county mzima. Sasa ni ile utumizi ambayo watu wanaweka katika ile wako katika zile vyeo hawatumii vile inastahili. Hii pesa ya CDF sio peke yake ya basari. Tuanze kuimba oh ni basari nini nitawapea basari. Hapana, sio basari peke yake. Hiyo pesa ni nyingi. Ukishapea mtoto basari alafu asipate kazi hapo mbele, hiyo ni nini? Na basari sio ati ni ya high school peke yake. Tukuwe na nursery mpaka hata ya pre-unit. Si kuna mzazi hajiwezi kulipia hata mtoto pre-unit? Si ndio? Kwani hiyo pesa tu ni high school. Mtoto akitoka pale pre-unit anasonga anaenda wapi? Anaenda primary. Akitoka primary anaenda high school. Akienda high school hata hiyo basari msomeshe mpaka university. Sio pesa inafanya Kiharu kazi? Na si munaona? Mbona si hapa kwetu? Kwana hawa wako Kenya nyingine, sisi tuko na nyingine. Kenya ni ngapi? Ni gani? Ni moja. Na tukichunga hii Kenya yetu itakuwa hiyo Singapore mnaimba. Sio mdomo. Sisi wenyewe ambao tuko hapa tukiimba hiyo Singapore itafanya nini? Itafanyika. Na kazi ianzie wapi? Hapa ground. So sio mdomo, kazi ianze wapi? Mimi na wewe hatuwezi angalia tukiona mambo inaharibika tunyamanze. Si mmepeleka vijana shule? Ndio hao wameenda shule. Sasa hiyo shule mnataka wakalie tu, sikuje wasaidie. Sasa ndio maana tulikuwa tunapita tu, wakati mwingine mtatuita hapa tuketi chini tuangalie mambo tofauti. Hii mambo ati unaenda kupanga laini ya basari haistahili. Tunatakana kuwa na database kutoka wakati mtoto amezaliwa. Tuko na ward 6 katika Nakuru West County. Hizo kwa ward 6 tukuwe na watu ambao wanasimama katika kila ward. Mtoto akizaliwa na tunachukua data ya kila ward. Unajua kwamba huyu mtoto alianza nursery. Akifika miaka 5 anaingia class 6. Sasa automatically kwa CDF inaonekana kwamba huyu mtoto anastahili kuenda high school. Si ati ukuje kupanga laini. Kitu nasema ni kwamba basari kutafute, sio wewe aende kutafuta basari, si ndio? Utafute kwamba tunaona hapa kwa hii database mtoto wetu anastahili kuingia high school. Hako wapi huyu mtoto? Anapotelea wapi? Mlete hapa tumpee basari, naenda wapi? High school. So tuangalie mambo kama hayo. Na Nakuru West yetu tutafanya nini? Itabadilika. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana watu ya Nakuru West. Mimi nataka niseme kidogo kabla sijaalika mheshimiwa.